Barabara kabisa mtazamaji, basi hizi ndizo taarifa za KTN leo. Vita vya nani mkali kati ya bunge la taifa na bunge la seneti vimeshuhudiwa hii leo wakati wa kikao cha kujadili mswada wa ugavi kufanikisha makadirio ya bajeti ya mwaka ujao. Bunge likionekana kutuliza joto kwa kupitisha ombi la seneti la kuongeza mgao kwa kaunti na upande mwingine kuadhibu seneti kwa kuwasukuma hadi ukutani kuhusiana na pendekezo la kuongeza mgao wa fedha za kaunti kwa shilingi bilioni 3.3. Bunge limefanya hivyo kwa kuafikiana kupunguza shilingi bilioni 1 kutoka kwa fedha zinazotengewa seneti. Mwanahabari Zubeda Kome na maelezo zaidi.
Speaker, we are
Bunge lilisalimu amri kuhusiana na vita baridi ambavyo vimekuwepo baina yake na seneti kuhusu nyongeza ya mgao wa fedha za kaunti. Kwa hivyo limeunga mkono pendekezo la kamati ya bunge kuhusu bajeti, lakini wakaashiria unduma kuwili, kuoma na kuvuvia, ambapo wamewapokonya maseneta shilingi bilioni 1 kutoka kwenye kapu lao la mgao wa fedha za bajeti ya mwaka 2015-2016.
When the welfare of the state is at stake, I think philosophically the stronger person should take the upper moral position by actually conceding. Therefore, I think the parliament has done the right thing.
Kupitia mapendekezo yaliyosomwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mutava Musyimi, kamati ya bajeti imeafikia kuwa ili kupata shilingi bilioni 3.3 zilizopendekezwa na seneti, watapunguza shilingi bilioni 1 kutoka kapu la seneti, shilingi bilioni 1 kutoka kapu la Wizara ya Fedha, milioni 200 kutoka kapu la SRC na milioni 800 kutoka kapu la idara ya mahakama na shilingi milioni 325 kutoka kapu la matumizi ya fedha za serikali.
We had no option really but to accept this, because to do otherwise would have precipitated a major crisis.
We come up with a formula, with a way where we do audit and review this constitution as one team, once and for all, not caring Okoa Kenya, not caring what side of a coalition you are.
The senators must be involved and engaged in the entire process and in advance.
Kivumbi kilishuhudiwa bungeni wakati wa mjadala huo, seneti ikitakiwa kutekeleza wajibu wake bila kuingilia kazi ya bunge la taifa. Magavana nao wakaonywa kuwa chuma chao kimotoni iwapo hawatawajibikia ifaavyo fedha watakazopewa.
But we are telling the Senate, 3.3 billion is not a huge amount. We will give it to the county governments.
We must also insist on value for money.
But mind that corruption has been devolved. We want the governors to know, and this is in Article 226 of the Constitution, that whatever mess they are putting across, they are not off the hook.
If there is a chicken thief in the village, the village does not stop raising chicken. What the village does is to catch the thief and continue raising chicken.
Wajuzi wanasema hatua iliyochukuliwa na bunge ni kama adhabu kwa seneti kwa kuwapaka tope kuhusiana na fedha hizi. Wakati huo huo, vitengo kadhaa vimepata nyongeza ya fedha kwenye makadirio ya fedha ya mwaka 2015-2016 ya shilingi trilioni 1.5. IEBC imepata shilingi bilioni 3.1 ambazo ni kinyume na shilingi bilioni 30 walizodai kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao. Idara nyingine zilizopata nyongeza ni polisi, IPOA, CIC, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka miongoni mwa idara nyingine. Zubeida Koome, KTN Leo, Bunge.